Yes, kama huja subscribe, subscribe, share na kwa wengine, maana taarifa nazoleta mimi ni zenye uchambuzi wa kina. Bora ukose taarifa kuliko kuleta taarifa isiyo na uchambuzi, au unasemaje mdau wangu? Na mimi na wewe leo tumeamua kupaa bwana, tunafunga mwaka kwa kupaa, tunaelekea moja kwa moja mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, na nje mpaka Tanzania tu, sio Afrika, tunaruka tena mpaka nje ya Afrika, na nje ya Afrika hapo bwana tunatua tena pale Israel, na tunakuta hali si shwari ya Israel. Na Israeli hali si shwari kwa nini? Hali si shwari kwa nini? Kwa sababu viongozi wa serikali ya mseto ya Israel wanataka wavunje bunge, parliament wavunje, alafu waitishe tena uchaguzi mwaka 2019 mwezi Aprili. Yes, najua umeshtuka kidogo. Israeli just ni taifa teule, lakini haya mambo ya siasa hayana sehemu, kila sehemu yanatokea tu, Tanzania, nchi na nchi nyingine. Lakini pia hii inatokana na nini? Hii inatokana na kwamba yule waziri mkuu wa Israel Mr. Mheshimiwa Benjamin Netanyahu ameonekana kuwa anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi. That's why watu wanataka wavunje bunge ili waitishe tena 2019 mwezi wa 4. Yes, najua unashtuka, lakini ni ndio hivyo, habari ninazokuletea mimi lazima zifanyie uchambuzi wa kina. Pia unaweza kunipata kwenye matiwarazaki.blogspot.com. Pale ukiingia utashare tu na kwa wengine taarifa mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana siku hiyo hujaingia YouTube au wapi, lakini matiwarazaki.blogspot.com Google utanipata kiurahisi sana. Asante kwa kutazama video yangu. Yes, kama huja subscribe, subscribe, share.